Bana, hii ni PMTV2, mimi naitwa Nicky Tozi. Big shout out kwenu wote ambao tayari mmekwisha kusubscribe hapo chini, mmetisha sana. Lakini pia kama bado haujasubscribe, subscribe sasa ili uwe kwanza kupata stori zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Kama ambavyo unafahamu, mimi ni jirani yako ambaye nakuletea stori zote ambazo zinawahusu mastaa wa hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nadhani wengi najua mnafahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea ama bado kinaendelea kuhusiana na msanii wa muziki wa Bongo Flava Mbosso Khan kutokea kwenye record label ya Wasafi. Taarifa zilitolewa na Baba Levo kuwa msanii huyo ametoka kwenye record label hiyo, na wengi wakawa wanatamani kufahamu ni kweli Mbosso ametoka, kwa sababu Baba Levo si msemaji wa record label hiyo. Hivyo walikuwa wanatamani kusikia neno lolote kutoka kwenye uongozi, wasikie neno kutoka kwa Diamond, wasikie neno lolote kutoka kwa Sallam SK ama hata Babu Tale. Lakini pia baada ya muda fulani, baada ya minong'ono kuwa mingi sana, story kuwa nyingi, nyingi sana kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu alikuwa anazungumza la kwake. Lakini pia tulisikia hata Ustaz Juma na Musoma naye alizungumza la kwake kuwa eti Mbosso amechokana na record label hiyo, hivyo alikuwa anataka akajipambanie mwenyewe. Sasa Diamond akaja akaposti ujumbe kupitia Insta story yake na kusema kuwa ameshazungumza vizuri na Mbosso namna ya kusimamia kazi zake, lakini pia akasema stori zozote zile ambazo zitakuwa zikizungumzwa kuhusiana na jambo la Mbosso zipuuzwe. Sasa mara baada ya ujumbe huo wa Diamond, tukaona Baba Levo naye akaenda akaposti na kusema kuwa akakanusha ile taarifa ambayo alitoa kuwa Mbosso ametoka Wasafi na kusema hakuwa yeye bali alikuwa ni AI, ilikuwa ni AI. You understand eh? So ukidhani kama Baba Levo alikuwa anajaribu tu kuvunga kwamba ile taarifa ya Mbosso kutoka Wasafi hakuwa ameitoa yeye, au sio? Lakini pia siku ya jana Diamond Platnumz aliweka kila kitu sawa kuhusiana na Mbosso kutoka Wasafi. Kama ambavyo nafahamu, jana Chama cha Mapinduzi kilikuwa kinasherehekea miaka 48 ya kuzaliwa kwa chama hicho, na Diamond alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao walifanya performance kwenye kusherehesha tu siku hiyo ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, au sio? Lakini pia Diamond Platnumz alipata nafasi ya kufanya interview na alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na Mbosso, na swali hilo lilikuwa ni muhimu sana kwa sababu wengi walikuwa wanatamani kufahamu Mbosso ni kweli ametoka Wasafi. Unajua hamna mtu ambaye anaweza kusema ukweli kama yule ambaye anamuongoza huyo msanii, na of course Diamond ndiye mkurugenzi wa record label hiyo Wasafi, hivyo kauli yake ilikuwa ndo kauli ya mwisho. Na of course Diamond hakupepesa macho na alizungumza ukweli wote kuhusiana na Mbosso kutoka Wasafi, na alikiri kuwa msanii huyo kweli kwa sasa hatupo naye Wasafi, ila tutafanya naye kazi kama familia, kwa sababu Mbosso alikuwa ni kijana mwema as you know, na anasema kwa Mbosso hajawahi hata kugombana naye, hivyo kwake haikuwa ngumu sana kuweza kumwachia msanii huyo kutoka kwenye record label hiyo. Lakini pia anasema Mbosso alitaka kulipa pesa, yeye akasema hapana, usilipe hii pesa, wewe hiyo pesa nenda akajipambanie mwenyewe. Hebu msikilize hapa Diamond Platnumz hiki ambacho alikizungumza kuhusiana na Mbosso kutoka Wasafi.
Mbosso wiki mbili nadhani na nusu nyuma tumeongea na Mbosso na aliniomba aanze kujisimamia na nikampa baraka zote. Na Mbosso ni mdogo wangu. Yaani kwanza sababu mimi kumsaini Mbosso kwa sababu nilikuwa nampenda. Na watu wengi hata kwenye lebo wanajua pale. Kwa hiyo nikamwambia Mbosso, mimi leo tumeishi vizuri. Mimi na Mbosso hatujawahi kugombana, sio kukwazana. Na labda kama tushawahi kukwazana kupishana ilikuwa kwenye kujenga maendeleo ya kwake. So nikamwambia mdogo wangu, kwa jinsi ulivyoniheshimu, kwa ulivyonipenda na tulivyopendana, siwezi kukutoza hata shilingi 10. Kosi ya mtoza hata shilingi 10. Na nafikiri mpaka sasa hivi tushakamilisha process zake, vitu vyake vyote tayari. Ashaanza kujisimamia rasmi. Hata show kuja huku amekuja rasmi kama ashaanza kujisimamia. Kwa lazima tumuunge mkono, lazima tumsupport, na ataendelea kuwa familia Wasafi, na nitaendelea kuhakikisha kwamba nampigania, namlinda sehemu naweza kumlinda. Na tunaongea hata leo tulikuwa tunaongea. So na hata madansa yake wenyewe waliofanana na madansa wake hapo. So kwanza nimshukuru kwa kutumia hekima. Unajua wasanii wachache wanaweza kutumia hekima hiyo. Sikuficha alipokuja Mbosso alikuwa amekuja tayari kwa kulipa. Akabeba na blow bana, mimi nimeishi vizuri na wewe. Kama kuna sehemu labda pengine nilipe ba, nikamwambia ndugu yangu, mimi siwezi kukutoza. Kwa heshima aliyoonyesha Mbosso, mapenzi ambayo tumeishi na Mbosso, kumtoza hela kwangu mimi ni aibu. Angekuwa mtu mwingine ambaye tunaheshimiana, hela unatoa. Mbosso siwezi. Kwa hiyo mdogo wangu fresh na ni mwanafamilia. Na nikamwambia wewe ni sawa ambaye ulikuwa ni mtoto wa Wasafi, sasa ushakuwa baba, umeoa, una familia. Kwa ina maana sio kama sio tena Wasafi, wewe ni Wasafi, lakini sasa unajitegemea.
Ni familia safi kubwa, tuna watu wengi ambao tuko nao pamoja, tunaishi nao vizuri. So ni mdogo wangu na ataendelea kwa mdogo wangu na support yangu full squad. Na hata atakayemgusa kanigusa mimi. Na nitapambana naye.
Nadhani umemsikiliza vizuri Diamond Platnumz hicho ambacho amekizungumza. Of course mimi nimependa Diamond bana, the guy yuko straight sana. Nadhani umemsikiliza hapo kweli Mbosso ametoka Wasafi, lakini pia nimependa hapo mwishoni anasema kuwa mtu yote ambaye atamzingua Mbosso basi naye atadili naye vizuri kabisa. Lakini pia kizuri zaidi ni kwamba anasema kuwa Mbosso hajamlipisha hata senti 10. So that's good kabisa. Na kama ambavyo unafahamu wasanii wengine ambao walikuwepo wao walichangishwa pesa, mfano Rayvanny alitoa kama bilioni 1 huko, habari za mitandaoni kwa tunasema hivyo, lakini pia hata kwa Harmonize nao wanasema hivyo hivyo alilipishwa shilingi milioni 600. So kwa Mbosso kwake imekuwa kama bahati. Hebu tuambie hapo chini kwenye comment wewe ambaye unatazama sasa hivi, nadhani Mbosso kutoka Wasafi ataweza kumaintain, ataweza kujisimamia mwenyewe, ataweza kufikisha muziki wake kwenye ile sehemu ambayo maybe wasanii wengine wakubwa wameweza kufika. Hii ni PMTV2, mimi naitwa Nicky Tozi, mpaka baadaye, bye bye.